Kwanza kabisa hotuba ambayo ameitoa Rais Samia Suluhu Hassan kitaalamu tunasema ni compassion. Imekaa ki compassion sana, kwa maana ya kwamba imekuwa ni hotuba ya kufariji kwa namna moja ama nyingine, lakini pia imekuwa ni hotuba ya masikitiko, kusikitika kulingana na kile ambacho kimetokea Oktoba 29. Na yeye kama amiri jeshi mkuu kazi yake ya kwanza kabisa ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo ipo sahihi kusikitika, lakini hotuba ambayo imezua swali moja kubwa, je, yale yaliyozungumzwa katika hotuba ya Jaji Chande yanafanyiwa kazi vipi, yakiwemo matatizo ya katiba mpya, yakiwemo masuala mazima ya utekaji na wale ambao wamehusika na hiki kinachoitwa yaliyotokea nyuma na yakasababisha yaliyotokea Oktoba 29 wanafanyiwa vipi? Kwa hiyo mimi ni hotuba ambayo imezua maswali matatu makubwa. Sasa twende tukaichambue, alafu tutaichambua pia pamoja hapa chini kwenye Instagram comment. Kwanza kabisa niseme leo Rais Samia ametoa hotuba ya upole kweli kweli. Imekuwa ni hotuba ya compassion kwa maana ya kwamba haijawa hotuba ile ya ukali ya kuonyesha mamlaka yake ya moja kwa moja hadharani, lakini imekuwa ni hotuba hivi ya kufariji, hotuba fulani ambayo inaashiria majuto hivi, hotuba fulani ambayo inaashiria kulileta taifa pamoja, hotuba fulani ambayo inaashiria kulingana na ripoti ya Jaji Chande, huenda kwa namna moja ama nyingine serikali ilikuwa pengine na mapungufu yake, lakini pia na wananchi pengine nao walikuwa na mapungufu yao. Hiyo ndio hotuba ambayo tunasema ni compassion. Lakini pia kuna sehemu Mheshimiwa Rais anasema kwamba natamani kurudisha siku nyuma pengine ili kuyazuia yale ambayo yalitokea. Hapo ndo tunasema masikitiko, lakini aina fulani pengine hivi ya majuto kulingana na kile ambacho kimetokea. Lakini swala kubwa hapa kwenye hotuba ya Rais Samia ni hatua, kwamba sasa serikali ya Rais Samia inakwenda kuchukua hatua gani kulingana na kile ambacho kimetokea. Kwanza kabisa katiba mpya. Tume ya Jaji Chande imekiri wazi kwamba swala katiba mpya lilipelekea kutokea yale ambayo yalitokea, na tukizungumzia katiba mpya na tunazungumzia masuala mazima ya tume huru ya uchaguzi na masuala mazima ya uchaguzi huru kwa mujibu wa wale ambao wanaamini katika katiba mpya, mimi nikiwa mmojawapo. So hilo pia ni swala ambalo piga ua CCM na serikali ya Rais Samia lazima waje na majibu na tume imeshauri angalau 2028. Kwa hiyo iko wazi, Watanzania wanataka katiba. CCM lazima waje na majibu ya haya, na majibu haya lazima yaje kabla ya mwaka 2030. Lakini pia swala lingine ni swala zima la utekaji. Kuna watu wanajiteka, of course tumezungumza na wengine ni kweli wametekwa na hawajulikani walipo. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan pia lazima kuja na majibu ya swala hili ambalo pia limekuwa likipasua nchi kwa namna moja ama nyingine na kuzua mijadala katika sehemu mbalimbali. Lakini pia kuna watu wametajwa, makundi ya wanaharakati na baadhi pengine ya nchi ambazo zilihamasisha kwa faida yao kile ambacho kilitokea, pengine labda kuna watu walilipwa fedha, na hivyo tunataka tuone pia au watu na ushahidi ambao utakuwa waziwazi, ushahidi ambao pengine utakuwa hauna mashaka yoyote mbele ya umma kulingana na kile ambacho kimetokea, ushahidi ambao utasema ni kweli huyu hajasingiziwa na huyu hajaambiwa amefanya hivi kwa sababu ni chama fulani cha siasa, ushahidi ambao tunategemea hautawatia watu fulani hatiani kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa. Hili pia ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo niseme kwamba kwangu mimi naichambua hotuba ya Rais Samia kwa kifupi katika maeneo haya kwamba ni hotuba nzuri inayotuleta taifa kama pamoja, kuonyesha masikitiko ya kama amiri jeshi mkuu, majuto kwa namna moja ama fulani kulingana na nukuu zake, lakini hotuba ambayo pia inazua maswali kwa serikali ya Rais Samia kwamba katiba mpya vipi, masuala ya utekaji vipi, japokuwa kuna watu ambao pia wanajiteka, lakini pia je, kwa wale ambao wanatajwa wanaharakati au baadhi ya wanasiasa ambao walihamasisha kile kilichotokea Oktoba 29, wale ambao ni nje wa Chama cha Mapinduzi, kama watakutwa na hiyo hatia, kuwe na ushahidi ambao hauna shaka yoyote mbele ya umma kwamba ni kweli fulani alihusika, kwa sababu kukiwa kuna mashaka ya ushahidi itapelekea watu kusema fulani amehukumiwa kwa sababu ya msimamo wa chama chake ama msimamo wake kabla na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29. Lakini tumeona pia Jaji Chande amesema Oktoba tunatiki, sijui Oktoba tunatoka, ni baadhi ya maneno ambayo yalihamasisha vurugu na maandamano hayo. Chadema.
CCM kama kuna chama ambacho kilishiriki kwenye Oktoba Tunatiki ambayo ilihamasisha Oktoba Tunatoka, tunategemea viongozi ama kama sio viongozi, baadhi basi ya wanachama ambao waliratibu hayo mambo wawekwe hadharani na wachukuliwe hatua, kwa maana ya kwamba tuone sasa vyama vyote labda vikichukuliwa hatua mara baada ya mambo ya tume na ripoti yao. Sitaki kuingia sana kwa sababu mie sijaisoma, lakini ni hotuba ambayo kama Rais Samia ataitoa kwenye maneno na kuiweka katika utekelezaji kwa 100%, basi tutakuwa na taifa moja zuri sana, kwa sababu atatupa katiba mpya, tutapata majibu kuhusiana na masuala ya utekaji, lakini pia tutadhibiti na kulinda rasilimali zetu dhidi ya yale mataifa ya kibeberu ambayo yanataka kutuchonganisha sisi kwa sisi kama walivyofanya Libya na mataifa mengine ili kuchukua rasilimali zetu. Hilo ni muhimu pia, lazima tuliseme. Lakini pia cha mwisho zaidi ni hotuba ambayo isitumiwe kisiasa, itumike kama kutuleta taifa pamoja. Lakini ili tulete taifa pamoja ni lazima Rais Samia Suluhu Hassan na watendaji wake, serikali kwa ujumla, waiweke hotuba hii kimatendo zaidi, na wakifanya hivi basi hata propaganda na vyovyote vile ambapo hotuba hii inachukuliwa na mimi tutapiga hatua kama taifa. Kwa hiyo nihitimisha kusema ni hotuba nzuri ya kufariji na kutuleta taifa pamoja, inaonyesha tunajuta kwa yaliyotokea, lakini ili tufariji zaidi Watanzania, ili tuweke sawa zaidi Watanzania na ilete taifa tena katika umoja, tuletewe katiba mpya kama ameshauri jaji, matukio ya utekaji haya yapunguzwe kama si kukomesha kwa waliotekwa, ijulikane wako wapi, ama namna moja ama nyingine, mambo yakoje, vyombo vya polisi vinafuatilia hivyo, na wale ambao pia inasemekana wamejiteka mambo yaende hivyo. Alikadhalika pia katika masuala mazima hayo ya kulinda nchi pamoja na uzalendo. Hapa ni Official Zungu underscore. Una maoni gani? Niandikia hapo chini.